Milioni 30 za goli la mama zikihusika kwa upande wa Young Africans wakiondosha kibabe kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa aggregate ya bao 7-0. Tunafahamu ya kwamba mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa ugenini waliondoka na ushindi wa bao 1-0, na katika uwanja wa nyumbani Young Africans wameutumia vyema huko visiwani Zanzibar na kumtandika mabao 6-0. Tunazungumzia timu ya CBE kutoka Ethiopia, milioni 30 ikitua kibindoni katika viunga vya Young Africans. Magoli ya kwake Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, bao la kwake Clement Mzize, bao la kwake Stephane Aziz Ki akiingia kambani mara mbili, bila kusahau Duke Abuya pia akihusika kunako huo mchezo, bila kusahau simu imeita kutoka kwa Mudathir Yahya Basi ambaye amepigia simu CBE na wao wakaweza kuitika. Mambo yameenda vizuri, dakika 90 zikitamatika, Young Africans akitinga hatua ya makundi kibabe kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo mambo ndivyo hapo hivyo, kama ambavyo afisa habari wa Young Africans alisema kwamba leo wamekuja kuwafyekelea mbali. Ndicho kitu ambacho kimetokea. CBE wamefyekelewa mbali kwa mabao 6-0 kunako huo mchezo. Ni jambo la kushangaza. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zilitamatika kwa Yanga kwenda mapumziko wakiongoza bao 1-0 tu, bao la kwake Clatous Chota Chama ambalo lilifungwa dakika 35, lakini dakika 46 za mwanzoni tu Clement Mzize akafanya kwake, bila kusahau dakika ya 87, dakika ya 90 na nyongeza ya kwanza na dakika ya 90 nyongeza ya pili, almost mabao matatu yamefungwa dakika za mwishoni kabisa, kitu ambacho kilikuwa hakijatarajiwa kwa upande huo. Viongozi wa Yanga wakishangaa kwa kiasi kikubwa nini hasa kimeweza kutokea, lakini maajabu ya mpira, Yanga wamewaka dakika za mwishoni kabisa. Yanga wanakuambia tukutane makundi. Tuambie namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, kitu gani hasa kimekufurahisha katika huu mchezo wa leo? Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.